Lakini mwisho safari za Titi zilimshinda mumewe. Titi aliongeza kuwa alikuwa anakaa nje ya Dar es Salaam hata miezi 3 na akirudi hakai hata siku 10, anasafiri tena, jambo ambalo liligeuka mtihani kwa mumewe. Wengi hapa mtanielewa najua. Bibi Titi alisema pia kutokana na ubizi mwingi wa mapambano ya uhuru ndani ya TANU, Boy aliyekuwa mumewe alimwambia nataka kuoa mke mwingine. Titi naye akakubali kwa kuwa alishindwa kuacha kazi yake ya siasa, kwani aliizoea sana. Baada ya kupata baraka zote za Titi, Boy alimuoa Bi Hadija, lakini baadaye wakashindwana na wakaachana. Hapo Titi ndipo alipoamua kufunga virago vyake na akaondoka kwa Boy. Mapambano yote ya wanawake wa TANU katika kudai uhuru wa Tanganyika wakati huo, wakiongozwa na Bibi Titi Mohamed, yalikuwa yakifanyika kwa kuanzia katika ofisi za Lumumba. Bibi Titi Mohamed alikutanishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1954, wakafanikiwa kuwa marafiki wa kudumu, ingawa baadaye walikuja kuwa maadui wa kisiasa, uadui ambao haukuweko wazi. Mwaka 1955, baada ya kujiunga na TANU na kuwa mwanachama kamili, Nyerere na Bibi Titi Mohamed walifanya mkutano mkubwa wa hadhara mkoani Tabora. Walipata mwaliko kutoka kwa watu wa Tabora. Kumbuka ya kuwa Tabora ya wakati huo ilikuwa na hamasa kubwa katika harakati za kudai uhuru. Bibi Titi ndiye aliyekuwa akiimbisha na kuhutubia wa kwanza kabisa kabla ya Nyerere kupanda jukwani kushusha nondo za kutosha kwa Wanatanganyika. Kwa hakika Titi alikuwa akikonga nyoyo kwa Kiswahili chake cha pwani na nyimbo zake za kuvutia. Baada ya kufahamiana na Mwalimu Nyerere, Bibi Titi Mohamed alipewa uongozi katika Umoja wa Wanawake wa TANU, ambapo alishiriki katika kuhamasisha wanawake kuunga mkono harakati za TANU za kudai uhuru. Aliongoza makongamano, mihadhara na harakati za nyumba kwa nyumba kuhamasisha wanawake kujiunga na TANU pamoja na kuunga mkono chama cha TANU. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1955, Titi binti Mohamed akiwa mwenyekiti wa tawi la wanawake wa TANU alifanya mkutano mkubwa na kuvuna wanachama 400, na ndani ya miezi 3 pekee akawa amepata wanachama wapya 5,000. Katika harakati zake za kuwakomboa wanawake, Bibi Titi alikaririwa siku moja akisema, dhumuni langu ni kuhakikisha naamsha akili za wanawake waliolala na kubadilisha fikra na mitizamo yao na kuaminisha kwamba uhuru wa Tanganyika utapatikana kama wanawake watajitambua. Bibi Titi alikuwa na maneno makali dhidi ya ukoloni na alikuwa na nguvu kubwa ya kushawishi. Akiwa na miaka 16 pekee, alikuwa mmoja kati ya wanawake wachache walioaminiwa katika kuongoza mapambano dhidi ya udhalimu waliokuwa wakifanyiwa Watanganyika. Ipo mikutano mingi ya harakati za uhuru iliyoongozwa na Bibi Titi Mohamed. Mfano ni ule wa Mombasa aliyoshirikiana na Tom Mboya wa Kenya katika ukumbi wa Tononoka. Kiujumla, mkutano mkuu wa kwanza wa Tabora ulifungua njia ya kukubalika kwa TANU. Baadaye kulifanyika Azimio la Tabora. Azimio hilo liliongozwa na Mwalimu Nyerere na wengine kama Sheikh Suleiman Takadir, Mzee Jumbe Tambaza, Juma Selemani na Bibi Titi. Hivyo Bibi Titi alikuwa mmoja wa waasisi wa Azimio la Tabora. Katika harakati zake za kutafuta wanachama wa TANU, Titi alikumbana na changamoto lukuki, ambapo wapo waliomsema kuwa anatembea na wanaume za watu, huku wengine wakimsema ya kuwa anatafuna pesa za TANU. E bwana e, hapa ndio naendelea kuamini ya kwamba kumbe nongwa hazijaanza leo hii nchini Tanzania. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961, maarufu kama Disemba 9, ilikuwa siku ya kipekee kwa Nyerere na Titi ambao kwa miaka kadhaa hapo nyuma walizunguka kila kona ya Tanganyika kuhimiza wananchi kujiunga na TANU na kudai uhuru.
Siku hiyo Mwalimu Nyerere na Titi walikaa meza kuu, walifungua muziki na kuukaribisha uhuru, na kisha wakasakata rumba kwelikweli kwa bashasha kubwa. Na hii ni baada ya Tanganyika kupata uhuru wake, jambo ambalo walilipigania kwa nguvu. Baada ya uhuru wa mwaka 1961, Bibi Titi alichaguliwa kuwa mbunge bila kupingwa na kiongozi wa wilaya mbili, wilaya ya Rufiji na wilaya ya Mufindi, na baadaye alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT, na ndiye aliyekuwa mhasisi wa umoja huo na baadaye waziri. Kwa wengi halikuwa jambo la kushtusha, kwani vyeo vyote hivyo.